Bwana Mtume sallam alimfundisha moja katika masahaba, usiache kuyasema maneno haya mwisho wa kila swala: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Allah, nipe msaada mimi, msaada wa kukutaja, msaada wa kukushukuru, lakini msaada wa kuzifanya ibada zako kwa uzuri. Haya mafunzo kwa ujumla yanaonyesha kwamba mwanadamu anahitaji taufiki ya Allah tabarak wa taala. Unaweza ukatenda matendo mema ndani ya mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani ukarudi ukawa ni mtu muovu kama vile ambaye hukuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani umefunga, unaswali, unasimama tarawehe. Taufiki ya Allah ni jambo muhimu, kila mmoja amuombe Allah tabarak wa taala amdumishe katika matendo mema, kwa sababu nyoyo zetu ziko baina ya vidole vya Allah tabarak wa taala, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akithirisha kuomba, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala ta'atika, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu juu ya taa, uthibitishe, udumishe moyo wangu juu ya taa, nisije nikatoka katika taa. Mmoja katika masahaba akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akipenda kusema hivi, kumwomba Allah ambaye anaweza kuzigeuza nyoyo, nithibitishe. Mtume anaomba athibitishwe juu ya taa. Mtume akamjibu sahaba yule kwamba innal quluba baina usbu'aini min asabi'ir rahman yuqallibuha kaifa yasha, jueni hizi nyoyo ziko kati ya vidole viwili ya Allah tabarak wa taala. Allah anazigeuza nyoyo anavyotaka. Kwa kila mmoja aombe Allah amthibitishe moyo wake katika taa. Hili ni jambo muhimu na ni sababu ya kuendelea kuyafanya matendo mema.